Gentlemen, hit them up with this one.
Wakati ni muda kidogo kwa umepita tangu rapper Kanye West kutokumsikia akijihusisha kabisa na kurusha jabs kwenye familia mpya Kim Kardashian kwenye penzi lake jipya pamoja na Pete Davidson, mchekeshaji huyu kutokea Saturday Night Live. Kuna haya mapya ambayo yameweza kuja na hii ni kutokana tu na huyo mpenzi wa Kim Kardashian Pete Davidson kuachiwa kwa footage ama video kwa kile ambacho alikifanya kupitia comedy session itwayo Netflix is a Joke iliyofanyika last month huko Fonda Theatre, ambapo Pete Davidson kwa mara ya kwanza tangu miaka 3 kupita alihusu. Na kitu kikubwa ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua mitandao ya kijamii kumhusu Pete Davidson ni kumtania rapper Kanye West kupitia kwenye tamasha hili ambalo alihusu kwa mara ya kwanza tangu miaka 3 kupita, na alipokuwa on stage akamfananisha rapper Kanye West na star Robin Williams kupitia filamu yake itwayo Mrs. Doubtfire, ambapo kupitia filamu hii ya Robin Williams alikuwa amekwisha kuachana na mkewe, so alichokifanya akawa anavalia mavazi ya kike na kujifanya ni mtumishi wa ndani ili tu kuweza kupata nafasi ya kuingia kwenye mjengo ambao familia yake, yani watoto pamoja na aliyekuwa mkewe, walikuwa wakiishi. So akawa anajifanya ni mfanyakazi wa ndani kwa kuvalia mavazi ya kike ili kupata tu nafasi ya kuonana na watoto wake. So on stage Pete Davidson akamfananisha rapper Kanye West na Mrs. Doubtfire, filamu hii ya mwaka 1993, na kuishia hapo. Unakumbuka kipindi ambacho rapper Kanye West alikuwa akiataki familia mpya ya Kim pamoja na Pete Davidson, hasa kumshambulia zaidi Pete Davidson, na kuna kipindi akasema kuwa Pete Davidson ni mwathirika, yani mwathirika wa ukimwi, hivyo Kim Kardashian kama ameenda chaka. Sasa kipindi ambacho alikuwa akichekesha Pete Davidson akazungumzia suala hili ambapo alisema hivi. Kanye alisema kwamba mimi ni mwathirika, yani nina AIDS, na kama unavyofahamu najua kabisa ni genius, so nilipopata taarifa hii nikachanganyikiwa, ikabidi kujihakikishia kwa kumfuata dokta kutokana tu na mtu ambaye aliachia album itwayo College Dropout amesema mimi ni mwathirika, so nilipopata vipimo nikajikuta nipo sawa. Lakini sasa rafiki yangu aitwaye John Murray akasema kwamba it's better na mimi niweze kumwattack rapper Kanye West kwa kuzisambaza taarifa kwamba na yeye anasumbuliwa na polio. Jack Harlow, rapper huyu ana ukaribu mkubwa sana ama ni mshikaji wa Pete Davidson, so kipindi ambacho alikuwa akiendelea na uchekeshaji wake akasema kwamba hajaumizwa kabisa kumuona Jack Harlow akishirikishwa kupitia Donda 2 album ya rapper Kanye West kupitia single inaitwa First Class, lakini angeumizwa kama rafiki yake mchekeshaji aitwaye Bill Burr angeapia kupitia Sunday Service ya rapper Kanye West. Kama nilivyokuambia, hii ni kwa mara ya kwanza kumuona Pete Davidson. Sasa kipindi ambacho rapper Kanye West tayari amekusha anza kujiepusha kabisa na familia hii ya Kim pamoja na Pete Davidson, lakini Pete Davidson kwa sasa ameamua kuanza kumchokoza tena rapper Kanye West. Get ready for some magic. Yeah, Kanye West atakaa kimya ama kuna kitu chochote tu ambacho ataanza kuact. Hii hapa ni SNS Management.